In life, consistency is very important. And in this video, I want to highlight some serious inconsistencies that I've personally seen in the realm of politics. And so with no further ado, let's get after it. Inconsistency number one. When Raila was alive, Oscar Sudi said this to Luos and Raila in general.
I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, my friend. Hauwezi zidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hao watoto 400,000 ama 500. Alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator. Wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu because William Ruto leo ni Mkalenjin.
And this is what he's saying now that Agwambo is gone.
Raila ni mtu muungwana sana, mtu ako na historia, mtu ako na mawaidha, mtu ako na patience. Unaweza kaa na Raila for 3 hours more akikuongelesha, akikupea historia. Ni mtu nataka niseme ni mzazi, ni kiongozi, ni rafiki ya kila mtu. Unajua watu wengi hawajui siri ya Raila hata kwa siasa. Nilikuwa nasikia watu wengi wanasema huyu Raila unajua hatumiangi pesa. Lakini Raila ni mtu wa uhusiano. Raila ni mtu hata waandishi wa habari wadogo kama wenye wako hapa wengine, ukimpigia simu anachukua simu.
What an interesting change of tune. Number two, Ruto said Raila atafika nyumbani bila kujua. Roll the tape.
Tuzalishie chakula, tupange mambo ya maendeleo, tupange mambo ya uchumi, tuondoe umaskini. Hiyo ndio kazi iko. Mambo ya hawa watu hakuna, ama namna gani? Ile kazi moja tu nimebaki naye ni kutembeza huyu mtu mpaka Bondo, aende akae nyumbani, si ndio? Ama namna gani? Si tutamtembeza na atafika nyumbani bila kujua. Nego.
Again, now that Agwambo amefika nyumbani bila kujua, this is what Ruto is saying.
The Right Honorable Raila Amolo Odinga, Wuod Mary, Wuod Nyar Alego, Agwambo, Tinga, Jakom, Enigma, Wuod Piny, Baba, the man in whose honor we gather here today belonged to that rare, irreplaceable breed of human beings. My dear brother Raila Amolo Odinga, as we bid you farewell.
Watapeli ni wengi sana humu duniani. Number three, this is what Moses Kuria had to say when Raila was alive.
Ukikufa uende pahali ukute Raila Amolo Odinga, ujue huko sio mbinguni, umepotea. Na hata wale wanafunzi saa hii ambao wanafanya mtihani, ukiuliza katika mtihani, na hii sio leakage, Matiang'i amemaliza hiyo maneno ya leakage, hii sio leakage, hii ni ukweli. Uulizwe yule mtu mbaya zaidi duniani, yule mtu muovu duniani, yule mtu mfedhuli zaidi duniani ni nani? Ukiandika Raila Amolo Odinga umepita. Manake wakati Mungu alifukuza Kaini huko, Kaini hakwenda mbali, alienda Bondo. Ndio huyo mnaona sasa huyo. Na sasa mimi nakwambia, wacha ile safari nyingine ulikuwa unalala kwa sakafu. Unajua huyu jamaa wakati wa 1982, wakati alikuwa anapindua serikali ya Moi, alipigwa tear gas na askari wa rika ya baba yake Jaramogi. Wakati tulikuwa tunapigania Multiparty, akapigwa tear gas na askari wa rika yake. Juzi wakati analala kwa lami, alipigwa tear gas na rika ya watoto yake. Jamani, utakula tear gas generation 4. Na naona hapo tu ndio unaelekea. Unaelekea tu hapo utakula.
And currently, this is what he's saying on X, and I quote, "The king is dead. Long live the king. Who will love this country now? Who will stop our collective greed and self-destruction? Go thee well, mentor and friend. Yours truly, Orphan 001." I don't know if Kuria still holds on to his previous statement of wherever you find Raila, that is not heaven. Number four, Kimani Ichung'wah had this to say before Raila passed.
Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano.
Vijana wenye wamekufa Kisumu, watoto wa wenyewe, na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli?
Since then, this is what he's saying.
But, Honorable Speaker, I will live to recall how whenever I spoke to the former Prime Minister, he called me my son. And may his soul rest in eternal peace. I think we will have more tomorrow, Honorable Speaker. Thank you.
Now look, at the end of the day, I totally get it. It's politics. There's no permanent enemies in politics. You can hate each other now, love each other tomorrow. That is what we've learned, and that seems to be the order of the day in Kenyan politics. Now, how genuine they are with these last-minute positive statements, we don't know, only they do, and so does God. We can only sit and wonder. The only positive I can take from this is that at long last, there was closure. Moses Kuria eventually was on the same side with Raila. They worked together. Ichung'wah worked with Raila. The ending was not so bad. Ruto got to have the same privilege. Same thing with Oscar Sudi, Farouk, and the entire cabal. In fact, I would dare say the only person who didn't get very good closure with Raila Odinga would have to be Riggy G, because Raila entered government and used his numbers to impeach Gachagua. Since then, they've never really met and discussed anything. But I believe behind closed doors, you might hear Riggy G coming out with a story that he was in close contact with Raila. Like I said, there's no permanent enemies in politics. There's a lot more that goes on than we even realize. Having said that though, here's today's ad of the day. If you're in need of electrical wiring, solar installation, or electrical fittings such as strip lights, snake lights, down lighters, or chandeliers, contact Engineer Wycliffe at 0707 476602 and he'll get your house dapped up. Now, if you're here for the first time, please go on and hit the subscribe button. And if you're watching for a different platform, just head on over to YouTube, search for David Wafula, hit the subscribe button. You're going to be getting a ton of content of this nature. If politics is something you're passionate about, this is definitely the one channel that you really, really need to subscribe to. All right, guys, adios. Thank you for choosing David Wafula as your primary news platform. We put countless hours in research, recording, and editing. By showing up each and every day to watch our videos, you encourage us to generate more videos for the viewers. We are on a mission to inform, educate, and build a better tomorrow. To our thousands of followers in a world full of presidents, kings, and queens, you are the real gem. Adios.